Habari zenu wa Tanzania, kwa majina naitwa Jackson Faustin John almaarufu kwa TikTok naitwa Jack Lights. Nimekuja mbele yenu Tanzania kuja kuomba radhi pamoja na Mama Gwajima kuja kuomba samahani kwa video yangu ambayo inasambaa huko mitandaoni. Nilikuwa najihusisha na masuala ya ushoga, ila kwa sasa hivi nimeacha. Ile video ambayo mnaiona mtandaoni ni video ambayo ina miaka mitatu. Miaka mitatu ile video ambayo kipindi hicho nilikuwa naishi maisha magumu sana, maisha ambayo nilipita kwenye vishawishi vingi sana, maisha ambayo nilipitia vitu vingi sana, maisha ambayo nilifanya vitu vingi sana vya ajabu. Yote ni maskini, maisha dhiki, njaa, ila nilifanya nilipita maisha magumu sana. Kwa hiyo naombeni Watanzania mnisamehe, Mama Gwajima pia mnisamehe. Na pia napenda kusema kitu kimoja, hiyo video mtu ambaye ameitoa, kuna mama ambaye anaitwa Lady Na huko TikTok. Mimi nilikuwa kundi la Lady Na, nilikuwa team Lady Na huko TikTok. Tulikuwa tunatumikishwa sana, siko peke yangu, tupo wengi. Tulikuwa tunatumikishwa sana, tutukane watu, tuongee mambo mabaya, tuongee mambo ambayo yapo kinyume na maadili, akidai kwamba ana pesa na nini, anaweza kufanya chochote, anaweza kufanya kitu chochote kile. Huyo mama anatuma watu tutukane watu, analipa, anatulipa pesa tutukane watu. Lakini mimi ilifikia hatua nikaamua nitoke niishi maisha yangu, lakini toka nimetoka alijaribu kuning'ang'ania, lakini mimi niligoma. Nilipoanza kutoka yeye akawa ananifanyia mambo ya ajabu, mara kunitishia, mara kusema ananifanyia shengesha, mara kufanyia hivi, mara kufanyia hivi. Kwa Tanzania mimi sijapost hiyo video, mimi hiyo video imevujishwa na rafiki yangu ambaye na kumbukumbu na mpaka leo hii anatumia email yangu ambayo ipo kwenye simu yake, sababu ishie kumwazimaga simu wakati mimi simu yangu iliharibika. Nikamwazima simu yake, nikakaa nayo simu yake kwa muda kama wiki mbili, nilikaga email yangu mule. Wakati narudisha nilisahau kuitoa, Snapchat yangu iko mule kwenye, yani email ambayo natumia kwenye Snapchat yangu ipo kwenye ile simu ambayo anatumia rafiki yangu ambaye bado yupo team Lady Na, ndo kavujisha hizo video. Kavujisha hizo video. Huyo mama ni mbaya sana. Aliniambia nitakufanyia chochote kile, nitakuonyesha, na kweli naona.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Huyu ni mmoja kati ya vijana ambao wana trend sana huko TikTok kutokana na mambo ambayo anayofanya. Hapo inafahamika kwamba ni vitu ambavyo havina maadili, na kama unavyoelewa kwamba serikali inapinga vitu kama hivi bwana, ndio maana hapo ameomba radhi kwa Watanzania, lakini pia vile vile ameomba radhi kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima kutokana na kwamba huyu bwana ndiye mwanamama ambaye ni waziri wa mambo ya tamaduni pamoja na ustawi wa jamii kwa ujumla. So kwa kifupi ni kwamba kijana bwana alikuwa anatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinachochea mmomonyoko wa maadili ambavyo alikuwa anaviposti katika mitandao ya kijamii hususan huko TikTok. Sasa yeye amekuja kuconfess hapa, ameomba radhi, lakini pia vile vile ameeleza kwamba alikuwa anatumwa na bidada huko huko TikTok ambaye anafahamika kwa jina hilo la Lady Na. Sasa kwa huyu kijana yeye alikuwa anafanya mambo ya upinde, mambo ya ushoga, lakini pia kuna wengine wale ambao waga wanakata miuno, kuna wengine tu waga wanachambana, kuna wengine waga wana kazi yao ni kutukana tu watu huko TikTok. Umeona bwana, kuna wadada ambao wameajiriwa na huyu Lady Na, wana mdomo mchafu kweli kweli, wakiamua kutukana mtu anatukana mwanzo mwisho. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo huyo Lady Na inasemekana kwamba ndio sponsor wa hivyo vitu. Sasa huyu kijana amekuja kuzungumzia hilo swala na ameomba radhi kwa jamii kwa yote ambayo yametokea, na amesema kwamba hizo ni video, kuna video nyingine ambazo zimesambaa huko mtandaoni, nadhani kuna watu watakuwa wameziona, wanadai kwamba mwenyewe anadai kwamba ni email yake ambayo alikuwa amelogin katika simu ya mtu rafiki yake ambaye sasa amesahau kulog out. Sasa kuna baadhi ya content ambazo yuko nazo ndo hizo anazivujisha sasa hivi. Kwa kuna vingine ambavyo vinachochea mmomonyoko wa maadili kupitiliza ambavyo vimeanza kusambaa, ndo ameamua kuja kuomba radhi.
Ona bwana, kwa hiyo hizi ni posti zake ambazo sasa hivi zimetrend sana pia katika mitandao mingine tofauti tofauti, akiwa anaomba radhi kama vile Instagram. Watu ndo wameanza kumtambua, wengine ambao walikuwa hawamfuatilii huko TikTok. Lakini pia hapa wadau katika hii video ambayo ameomba radhi hapa, kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kile ambacho huyu kijana amekizungumza. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya kijana huyu kuomba radhi live Instagram. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza kwamba hiyo shengesha aliyoahidiwa kwamba atafanyiwa na huyo Lady Naa ndio nini? Kuna mtu hapa anaitwa Fahad Zaina anasema kwamba bwana, mie nimemsamehe binafsi na mhurumia. Huyu hapa mwingine anaitwa Mlongo Motorcycle anasema kwamba bwana, ushoga hujaacha, kwa nini utumie filter? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba huyu bwana anaonekana na mambo ya kishoga hajaacha, kwa nini atumie filter? Arnold GK55_ anasema kwamba bwana, hiyo sauti inaonyesha kwamba wewe Hadija bado hujabadilika. Kwa mwingine amesema kwamba bwana, mfereji wa Hamozi umefunguliwa. Mwingine anasema kwamba bwana, tutaaminije kama umeacha? Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, anachozungumza hapo Tanzania ni kweli, lakini huyu alishaahidi kwamba hawezi akaacha mambo yake kamwe. Anajiita Jack Light. Mwingine anasema kwamba bwana, anavyoongea kwa huruma kama sio yeye anayochambana huko TikTok. Kuna mwingine anasema kwamba video yenyewe mbona mimi sijawahi kuiona, iko wapi? Kwa mwingine anasema kwamba bwana, huyu hajaacha na hawezi kuacha bwana. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, inabidi huyu bwana Aha, kuna mtu hapa amekuja kuweka comment ambayo kidogo ni nzito haswa. Haya, kuna mwingine hapa anaitwa Severini amesema kwamba yani wewe hauwezi ukawa shoga kisa maisha kuwa magumu. Wanaume wenzio wanafanya kazi, wanatapeli, wanaiba, wanakaba, wanafanya kazi kwa bidii, wanajituma, wanalima. Wewe imekuwaje umejiingiza kwenye ushoga? Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo, anaitwa Severine Nyoro underscore. Kuna mdau hapa anauliza hiyo video iko wapi? Kuna mwingine anasema bwana, kwenda zako hatukusikilizi. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, hakuna sehemu ya voice note, ni mtukane huyu kijana, imekuwaje amejiingiza kwenye ushoga alafu hajaacha mpaka leo anakuja kutudanganya kwamba yeye arudii tena, alikuwa ametumwa na Lady Na. Hizo ni comment. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile kubwa zaidi, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.